Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Mwezi wa pili nilienda kwenye semina ya Nyasaka. Tulipofika, tulifika siku ya kwanza, tulihudhuria mpaka siku ya tatu. Na baba aliomba juu ya kila magonjwa sugu na matatizo mbalimbali.
Ndio.
Namshukuru Mungu, nilipotoka hapo mimi lengo lililokuwa nimeenda nalo nilienda kwa ajili ya uchumi na magonjwa, nilikuwa nasumbuliwa na magonjwa mengi kwenye mwili wangu. Lakini Mungu alivyokuwa wa ajabu, vile niliwaza mimi kibinadamu, Mungu alinitendea tofauti.
Ndio.
Nimetoka hapo Nyasaka tukarudi nyumbani. Tulipofika mama yangu aliniita. Akaniambia, mwanangu samahani, nina siri nzito ambayo imenitesa kwa muda mrefu.
Mama yako mzazi.
Mama yangu mzazi.
Uh-huh.
Akaniambia, naomba nikwambie hii siri, naomba unisamehe. Kwa sababu inaendelea kunihukumu, inaendelea kuhukumu, nisije nikafa na hii dhambi. Nikamwambia, mama niambie, shida ni nini? Akaniambia, mwanangu, babako mzazi yupo. Mimi yupo.
Baba yako mzazi
Mimi mama yangu tangu nimezaliwa nimekuwa nikiwa nimuuliza mama yangu baba yangu yuko wapi, ananiambia babako alishakufa. Niliendelea na hiyo, baba yangu alishakufa.
alikuwa anakuambia baba yako ameshakufa. Sasa siku hiyo ndo anakuambia nikwambie siri hii kwamba yuko.
Ananiambia yupo babako yuko hai. Nikamwambia mama, ulikuwa wapi kuniambia muda wote, unakuja kuniambia kwenye uzee?
Oh.
Akaniambia mwanangu nisamehe, imenitesa dhambi, naomba niseme kabisa.
Oh.
Mungu ameendelea kunihukumu juu ya hii dhambi. Babako yuko hai, naomba nimueleze babako. Babako nishamwambia, akaomba niwatambulishe.
Ndio.
Kaomba nikukutanishe na babako. Babangu nikakutana naye, babangu alifurahi sana. Naomba akanikutanisha na babangu.
Akakukutanisha. Oh.
Babangu alifurahi sana. Naomba niwaambie wa baba, hivi kwa akili ya kibinadamu umri huu nilionao mimi, wewe ukiwa kama baba uambie kwamba una mtoto wako na ukutanisha kwa umri huu ulionao, kwa akili ya kibinadamu inawezekana? Ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa kwa akili ya kibinadamu, lakini kwa Mungu inawezekana.
Ni ngumu.
Hakika nimeuona Mungu.
Amina. Amina.
Mimi babangu ananipenda sana, japo ameniona kwenye umri huu.
Oh.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu kwa kibinadamu ilikuwa haiwezekani. Jambo la pili, namshukuru Mungu.
Amina. Ndio.
Tumekuja siku ya kwanza, nimeteswa na madonda ya tumbo kwa muda tangu mwaka 2011.
Vidonda vya tumbo.
Madonda ya tumbo vimenitesa kwa muda mrefu, nilikuwa nikitembea na omeprazole muda wote.
Ndio.
Na hata hapa nilipokuwa nimekuja nikuja na omeprazole. Siku ya kwanza nimehudhuria, na siku ya pili ambayo ni jana, nimechelewa kwenda kunywa chai, nimefika nikaagiza supu nikakosa, nikaambiwa kuna maharage. Nikasema Mungu, nala maharage, najua leo ni mwisho.
Ndio.
Mungu unakwenda kunihudumia.
Ndio.
Mungu hakika alisikia kilio changu. Nimekula yale maharage nikarudi nyumbani nikameza zile omeprazole nikaja. Lakini baba alisimama. Wakati wa mwisho baba alisimama akasema wenye madonda ya tumbo na matatizo mengine watoke mbele.
Ndio.
Nilitoka mbele. Na nilipofika hapa Mungu alinihudumia.
Oh.
Mpaka sasa ni mzima, sijanywa dawa yoyote tangu asubuhi mpaka huu muda.
Mpe Yesu makofi ya nguvu kabisa. Oh.
Namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu. Sina hata neno la kusema mbele zake zaidi ya kuendelea kusema asante. Ninasema asante. Ninasema asante.
Amen. Amen. Kwanza ni jambo la kushukuru sana mama kujifunua, kukueleza mtoto wake, hata kama limechukua jambo hili muda mrefu, kukueleza bayana kwamba mwanangu nisamee. Ni wazazi wachache sana anaweza kumwomba mtoto wake msamaha.
Amina.
Kwanza msamee, alafu akasema mwanangu nisamee, nitakuambia siri.
Nishamsamehe kabisa.
Alafu siri gani mama? Baba yako yupo. Na akachukua juhudi ya kwenda kumkutanisha na nani? Na baba yake. Jamani, hii si ni heshima kubwa? Huyo mama Mungu ampe maisha marefu. Haleluya.
Amina.
Mungu akubariki sana na uzao wako mama. Mungu akupe sana ulinzi. Amen. Amen. Mpe Yesu makofi kwa ajili yake.